A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Shuyukh, mashekhe wangu mlioko hapa, watu wazima wangu, ndugu zangu mliohudhuria hauli hii na ambao pengine mwatuangalia popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijazungumza kwa niaba ya familia ya almarhum Sheikh Abdullahi Nassir, napenda kwanza kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na wewe uliyehudhuria na unayeniangalia popote ulipo, akatujalia uhai, afya na fursa ya kukutana siku hii ya leo. Kisha pili, niwakumbuke yeye mzee wetu Sheikh Abdullahi Nassir na baadhi ya watu watukufu katika jamii yetu, akiwemo almarhum Sheikh Ali Mayunga, yuko ndugu yangu Shabir Karmali, ndugu yetu wengi hapa. Kuna mzee ambaye alikuwa ni nguzo ya taasisi hii ya Bilal, Sheikh Ali Muhammad Jaafar, Ustadh Hassan Malupa, na wote ambao pengine siwakumbuki kwa sasa, tuwakirimu, tujikirimu na nafsi zetu kwa kuwasomea Suratul Fatiha, kisha tuendelee. Fatiha.
Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sasa mimi kidogo niombe nguvu yenu, pengine nikiuliza muona kama hivi nilivyotiwa katikati hapa, akishazungumza huyu bwana na akizungumza na huyu bwana, huwa mimi ninayo maneno ya kusema tena, si maonewe sasa. Wazee wangu, si naonewa, maanake huku Said Aidarus na huyu bwana mpaka ninamwambia sasa ndio nielekezaje sasa, yani mimi nainuka nasema nini? Yale nilikuwa mimi nataka kusema yeye aliyamaliza yote. Sasa mimi kwa niaba ya familia labda niwashukuru mliotoka mbali, mliokuja mpaka hapa, wa humu humu mjini Mombasa, waliotoka humu humu nchini Kenya. Nawashukuru kwa sababu ni muhimu sana siku kama hii ya leo sisi kukutana kama hivi na kumkumbuka almarhum. Lakini nataka kujenga hoja yangu kwenye mambo muhimu sana ambayo hususan muda wa mwisho wa maisha ya almarhum Sheikh Abdullahi Nassir, mimi nilikuwa naye kila siku, na kama alivyosema daktari hapa, alikuwa mwisho pia ana neno akisema, pengine nyinyi hamkusikia, ilikuwa waweza kuja ukamweleza kitu hata kwa nusu saa nzima, alafu ukawa kama untegesha jawabu yake. Basi ukimwangalia ukamwambia awasemaje shekhe, alikuwa na neno moja tu atakwambia bala, alafu asemi zaidi. Na hili neno alilozungumza Daktari Sheikh Abdulrazak hapa ya kwamba Mimi nishakwisha bwana. Kulikuwa na msemo huko kwamba Sheikh chuma cha reli, akwambia leo ninakuwa bamba.
Kwa baki bamba bamba kwa chuma cha reli.
Zamani ndio ilikuwa chuma cha reli.
Sawa sawa.
Lakini katika sifa zake kubwa Sheikh Abdullah Nasir alikuwa ni jamii. Sisi wa nyumbani wengi nyinyi mnamuona kwenye mimba. Ndugu zangu hapa wako watakwambia sisi nyumbani, nishawahi kuwazungumzia kwenye hauli moja na leo narudia. Tulikuwa na mfanyikazi ambaye hakuwa Muislamu kwanza, lakini alafu akasilimu. Sasa ndugu zangu watoke ushahidi waseme kama ilikuwa wakati wa kula mutaweza kula ati yule mfanyikazi angoje mumalize ndio atiliwe chakula, au lazima na yeye aweko mezani wakati sisi twala. Pili, kama mfanyikazi ankuzidi hata kwa mwezi mmoja umri, je, atakuletea kisahani chako na kukuondolea, au wewe ndio utakuwa wamletea yeye pale mezani yeye ale? Na kwenye kuondoa, ukiondoa visahani kwa kwenda kama timetable, na yeye mtamuondolea. Tatu, ilikuwa hata kama ashasilimishwa akiitwa Swalehe, lakini ukimwita Swalehe tupu, yeye mzee kama yuko atakuuliza umwitaje? Ah, Swalehe. Jinga yeye. Sema Bwana Swaleh. Inabidi sote tumwite Bwana Swaleh au Sheikh Swaleh. Huyu ndio Sheikh Abdullahi ambaye alikuwa hamumuoni nje, mamuona kwenye mimba. Nyumbani alikuwa hivyo, na ikifika sikukuu lau twanunuliwa nguo, na yeye yule mfanyikazi yumo katika kundi la kwenda kununuliwa nguo. Sasa palikuwa na tabia saa nyingine akishikika na kitu, akiomba kwa mzee katika pesa anazowekewa apawe kiasi fulani ili apeleke kama nyumbani pana dharura ya jambo fulani. Na mfanya kazi miaka mingi, lakini siku ya kupawa pesa zake mzee anaandamana naye mpaka kwao nyumbani, alafu anamtaka mzee wake, alafu anampa pesa zake kuwa hizi pesa za huyu miaka mfanyakazi kwangu. Yeye yule mfanyikazi anamkumbusha mzee, na zile ilizokuwa nkitukua, je, unazonidai? Jawabu ya mzee ni kwa kufanya adhabu. Huyu ni Sheikh Abdullahi nyumbani. Wengi ilikuwa hawamjui hivyo, wamwona msikitini.
Salli ala Muhammad wa ali.
Na mzee alikuwa flexible, alikuwa yuwanyumbuka, aweza kuwa ni mkali mpaka ikawa ukipita utanyapa ile, utakuwa waogopa kama somo wapita kwa nyuma yake, lakini nyumba yake anavyojua utakavyonyapa, nani huyo apitaye? Ushajaribu unavyoweza wewe ili asisikie sauti kama wapita, lakini ukifika mahali fulani na ana timing atakuuliza nani huyo, itabidi ujibu. Najaribu kueleza nini kimsingi. Alikuwa na mambo mane muhimu sana ya kimsingi. Alikuwa ni mstaarabu, ni mwadilifu, ni mtu ana dasturi na ana nidhamu hata kama mahitilafiana. Vitu vinne navirudia: ni mtu mstaarabu, mwadilifu, ana dasturi zake na ana nidhamu hata ya kuhitilafiana na yoyote. Kisha alikuwa na mambo mawili daktari ameyataja, lakini kwa kuyafafanua. Alikuwa na mizani na kitujio cha kusema. Alikuwa yuwapima yuwasema nini na yuwatuja yuwasema nini, ili sisi kumfikia kifikra na kinidhamu alizokuwa nayo.
Muhimu sana mambo matatu tujue: twatoka wapi, tuko wapi, twenda wapi, kwenye mabano vipi, ili tufike kwenye fikra ya Sheikh Abdullah aliyoiwata. Lazima sisi tukikaa tujiulize, twatoka wapi, hivi sasa tuko wapi na twenda wapi, lakini in brackets vipi, sio twenda tu. Hili litatuleta kwenye meza ya mzunguko. Kila ambaye ajihisi ni mtoto wa Sheikh Abdullah, ni rafikie Sheikh Abdullah, tujadili hayo maneno ya kimsingi: twatoka wapi, tuko wapi, lakini twenda wapi, vipi? Sisi peke yetu, kila mmoja wetu, hata tukatia miguu miwili miwili, kiatu chake hakitutoshi, ni kikubwa. Makosa sana tunayofanya ni kila mtu ajihisi yeye atakaonekane yeye amfanya zaidi kuliko mwenziwe kwenye kumuenzi Sheikh Abdullah Nassir. Muhimu sana, na nawaomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, huo utakapokuwepo, kama ni Nakuru, Nairobi, Arusha, Dar es Salaam, Kigoma, Rwanda, Burundi, iwe Kongo, uwe Ulaya, tujadili, kwa sababu sisi au mimi binafsi naamini Sheikh Abdullah alikuwa ni baba wa wengi, baba yetu sisi mzazi, lakini alikuwa ni wa wengi, anlea watu ambao wengine hata sisi wengine hatuwajui. Nitawapa mfano rahisi kwa kumalizia. Juzi nilikuwa kwenye kituo cha usafiri hapa Kisauni, ankuja mama aniamkua vizuri, ana wajukuu zake wawili, kamwitikia wa alaikum salam, anambia mimi najua Stambuli unijui, lakini waona hawa wawili hao wajukuu zangu mimi. Sasa ninakuja nikuamkue nikueleze mimi nakutambua wewe kwa sababu ya babako kwanza. Babako mama yao Hawa anamsomesha kutoka standard 1 mpaka 7 akafeli. Alafu akaja akakutana naye akauliza yule mwanao yuko wapi? Nikamwambia yupo, lakini twaona hata haya vile result zake alizopata. Nikamwambia la, mwite. Akaja naye mpaka ofisi, aniambia yeye mwenyewe yule mama. Akija akamwambia umpata nini? Yule akaona hivi akaanza kulia, akamwambia napata grade hii. Akamwambia au usifanye hivyo. Sasa wewe sema wapenda nini kufanya? Akamwambia kama naweza kusomeshwa kushona. Mzee akamjibu kwamba nenda kachukue fomu, jaza, lete hapa, mimi nitakulipia. Anaambia naja kukuambia wewe Stambuli hapa kwa sababu hawa watoto saona waenda skuli wala walala, mimi naishi ni kwa sababu ya Mungu na babako kunisomesha mtoto wangu wa kike, sasa ni fundi mkubwa sana.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mimi katika kupekua pekua baadhi ya vitu ambavyo viko ofisi, naona majina ya watu ambao yeye awaangalia. Mimi sikudhani kama mzee alikuwa afanya mambo yale. Sasa Sheikh Abdullah ni mzito, ni mpana, ni mrefu sana, kina kirefu sana, ukitaka kumfuatilia umjue. Na alikuwa mjuzi sana wa kujidai yeye si lolote. Wazee wangu, masheikh zangu, ndugu zangu, msikubali nawaambia, yatafakarini, yapimeni. Ipo haja ya ikhtilafu zetu ndogo ndogo kuziweka kando, tuangalie mambo muhimu hususan ya mujtama, jamii. Jamii yatepetea kutoka kiwango cha nyumba, family, mpaka kiwango cha jamii kwa jumla. Hapa tulipofika lazima tuangalie twatoka wapi, tuko wapi, tutakwenda wapi, vipi, kwa sababu sasa hivi nguvu na kasi ya adui anayotumia kutufanya hivi tulivyo ni kubwa mno, na vibongo lazima vitulizwe, tuwe na taasisi katika maisha yetu. Tutatoka vipi kwenye mambo haya? Tuwe sisi kama vile walivyotaka wazazi wetu na wenye elimu miongoni mwetu tuwe, ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi nataka kusimamia hapa na nawashukuru nyote, na Mwenyezi Mungu awajaze nyote. Mungu awape kila lililo na kheri katika maisha yenu, awafungulie milango ya kheri, awaingizie miangaza ya kheri katika maisha yenu, na Mwenyezi Mungu atujalie nasi mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tuwekee wazazi wetu na kila aliye wetu katika ndia ambayo atakuja kukutana na wewe, uwe una radhi yako unampa, umjalie mahali pema palipo na wema peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.